Habari zenu zote.
Nzuri sana.
Tumekuja hapa kwa ajili ya wenyeji hapa. Unajua rafiki wetu hapa alikufa na tunamchangia, tunataka tumchangie, tumsafirishe vizuri, aende huko mbinguni apeleke salamu. Sasa mimi kama mwenyekiti hapa nitaanza na kucontribute. Sasa mimi ng'ombe yenye itakufa hapa ni yangu. We, ng'ombe yenye itakufa hapa ni yangu, mimi nitatoa ng'ombe tuchinje. Alafu sasa tutaendelea hivi tuone we una contribute nini, unaweza sema mi na contribute hii hii so that we can do this thing faster faster, mwenzetu aende salama. So brother, we utatoa nini?
Kulingana na chenye Mungu amenibariki nacho, mimi nitawatolea tu 2,500.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa,
2,500 ni pesa mzuri sana.
Pesa nzuri itasaidia.
hiyo ni sawa. Sasa tuko kwako sister, unaweza tuambia huyu alikuwa brother yako, unaweza tuambia wewe umesimamia nini tusafirishe nayo kijana.
Huyu alikuwa rafiki wangu wa karibu sana na kusaidia naweza toa 20,000.
Ay, very good, very good, very good. So we are going to the next brother there. You can tell us that you have how many like this so that we can do budget. We want to do budget today so that we can know how many will eat nyama and how many will miss. So
Habari zenu.
Nzuri sana.
Na huzuni sana kupoteza ndugu yangu
Hata mimi nalia.
Hata hiyo huzuni, huzuni mingi sana. Sio wewe peke yako.
John. Tumeishi na John kwa muda mzuri sana,
Hata mimi John alikuwa rafiki yangu, hata hakuwa ananitoka karibu. It was me and him.
ni huzuni, lakini yote tumwachie Mwenyezi Mungu.
Ni yote niko hala.
Upande wangu nitatoa 30,000.
Hey, very great, very great brother. So tumebakia mtu mmoja na najua nyinyi nyote hamjui juu ye ni mgeni hapa. So amekuja juu huyu brother yetu alikuwa rafiki wake, walikuwa nayo huko town huko. So amekuja kwa ajili ya hii matanga. Najua ye pia ametuletea kitu, tunaweza appreciate yenye amekuja nayo.
Hapana, hapo kwa kitu, mimi kitu yenye imenileta hapa actually, nilikuwa na rafiki yangu nikamuelezea shida yenye imenileta hapa, akaniambia nikuje kwa kamiti. Sasa mimi John alimekuwa rafiki yangu na kila mtu anajua hivyo. Sasa John mimi tulikuwa tumeagana, tulikuwa tumeongea na yeye tukasema, wewe unaona kama unaweza kufa mbele yangu? Akaniambia, ai wewe mimi siwezi kufa mbele yako. Ai wewe ndio unaweza kufa mbele yangu. Sasa tukabet, tukasema mtu mwenye atakufa mbele ya mwingine apatie mwenye atabaki uhai 20,000. Sasa juu hiyo ilikuwa ahadi yetu na John. Sasa ndio nimekuja kwa hii committee kuclaim hiyo pesa.
Sasa na juu John amekufa, yeye amekufa, tutamuona tena. Sasa hii pesa tunatoa wapi ndio
Anatoa wapi?
Unajua sasa mimi nimekuja kwa committee juu unajua sasa hivyo venye mnachanga. Sasa kwa hiyo yenye mnachanga mnipatie yangu 20.
Sasa ka huyu amechanga kidogo yenye anayo, huyu pia, huyu pia. Sasa tukikupatia hiyo
Nyinyi sasa mnajua mtakasirisha maiti nyinyi.
Hapana, si hivyo. Nikuulize wewe ukumbeti na kamiti, ulibeti na John, na John amekufa.
Na si tumekuja hapa juu ya John.
Enda ukamuitishe huko mbinguni basi. Enda ukaitishe John, usikuje kuitisha kamiti.
Ukufe uende huko kuitisha.
Sasa mmeanza kunitusi.
Ukufe pia uende mkaitishanie huko. Ukufe muende huko.
Unajua mtashikwa na laana ya John.
Mpatane huko mbinguni.
Mtapatana huko, si hapa.
Nyinyi mtashikwa na laana. Mimi hata ninawapenda sana na ndio nimekuja.
Laana utakufa, laana
Mimi siwezi taka mkae hivi in future mweze kushindwa hizi mashida zimenitoka wapi.
Utarudia.
Na ni juu ya pesa yenye John ako nayo yangu.
sasa umekuja kutuitisha pesa. Sisi hatuna pesa, hatukubet,
hatukubeti na wewe.
Si ndio na sisi tulibet na John na tuko hapa juu ya John.
hatukubet. John amekufa.
Ako wapi John?
Sasa
Ako
Tuko hapa juu yake ndio
alikuachia pesa yake.
wapi?
na ndio kamiti inakuja sasa ili kuclear madeni ili unajua mtafanya soul yake is rest in peace.
Juu alikufa mbele yako, ukikufa mtapatana huko, si hapa.
Ah,
Mtapatana
Mtafanya soul yake is
story yake is
huko.
rest in peace.
rest in peace, lakini tumzike.
Haiwezi rest in peace.
Is rest in peace lakini tumzike. Sasa wewe kama ulikuja unaitisha pesa na unajua huzuni yenye tunayo hapa, then
Hata mimi ningewaomba ombi tu mimi mfanye John rest in peace. Mimi alikuwa rafiki yangu sana.
Wewe ndio ulimuua.
Si mimi nilimuua, lakini mimi nilikuwa ninaona vizuri kweli mimi atakufa mbele yangu.
Kijana, unanikasirisha sana. Umekuja hapa kuomba pesa na sisi tunatoa pesa.
Si kuomba, kuclaim.
Kuclaim pesa zako ziko wapi?
Si sasa John ndiye aliniahidi akaniambia akikufa mbele yangu.
Nani alikuchangia?
Kunichangia mimi sijakufa.
Na.